Ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia, nakwenda kwenye tukio kuliangalia. Nimefika kwenye tukio Paje Ndame Hoteli ambayo iko Paje. Pale ni kweli leo watu wawili walijeruhiwa ambao ni walinzi wa hii hoteli. Ni Christian Leonard Mlale mwenye miaka 41 pamoja na Mustafa Hussein Matola mwenye miaka 32. Hawa walikuwa katika kazi zao za kawaida za ulinzi pale kuweka usalama, basi wakavamiwa na hao Wamasai baada ya kuwaambia warudi, na sababu walikuwa wanabuguzi wazungu pale watalii. Walipokuwa wanawarudisha, hapo ndio ilipotokea wale Wamasai wakapandisha hasira, hawataki yale wanayoyafanya kuyawacha, wakaanza kuwapiga marungu. Hao jamaa kweli wamejeruhiwa wawili, mmoja anaitwa Emmanuel Serikali mwenye miaka 28 na mwingine anaitwa Yohana Sikome mwenye miaka 25. Hawa ndio watu ambao waliowajeruhi hao watu wawili ambao niliokuambia mwanzo, walinzi hao. Kwa hiyo hawa Emmanuel na huyo Yohana ndio Wamasai waliojeruhi. Inasemekana tu kama walikuwa zaidi ya wawili, lakini mpaka sasa hivi tunavyokuambia hao wawili ndio waliokamatwa. Na nimezungumza na jamii ya Kimasai wote pamoja na viongozi wao, wamesema wao waliowapata na waliothibitishiwa waliofanya hilo jambo hao wawili, lakini wanaendelea kwa sababu bado kuna vyanzo tele vya hilo tukio vinaeleweka. Jeshi la polisi linaendelea na upelelezi mkali huku Paje wajua hawa kama walikuwa Wamasai wangapi, na wote watakamatwa na kupelekwa mahakamani. Hivi sasa hivi hao tunaozungumza wako katika kituo cha polisi cha Paje, wako mikononi mwa polisi. Lakini ndugu mtangazaji, tusiunganishe maswala. Kuna swala la usumbufu ambao unatendwa na beach boy na hata Wamasai wanatenda huo usumbufu, lakini kuna kitu hiyo kuvamia na kutumia silaha za kujeruhi na kupiga walinzi ambao walikuwa na nani, kwa sababu katika haya mahoteli sisi kama serikali ya wilaya tumeshaboresha kwamba waweze kusimamia ulinzi vizuri, wale wazungu wasibuguziwe, watalii yani watalii wasibuguziwe, kwa sababu katika hao watalii wao pia wanafaidika kuuzauza vitu vyao. Wengine hao hao Wamasai wanapata kazi za ulinzi katika mahoteli hayo, lakini hata hao beach boy wanafaidika kwa wazungu watalii wale kuelekeza na kupata vijisenti kwa njia hii au nyingine, wanaishi na wao. Kwa hiyo hili jambo saa zote, hasa mimi nikiwa kama DC, macho yangu yote yako Paje kila wakati, kwa sababu hapa sasa hivi pana mchanganyiko mkubwa na hali ya utalii imetanuka sana. Wito wangu mkubwa ni kwamba wilaya ya Kusini na Zanzibar kwa ujumla, tunachokihitaji ni amani. Mimi kwa upande wangu wilaya ya Kusini natangaza rasmi kwa watu ambao wavunjifu wa amani kwa njia yoyote ile, kama ya kupiga watu, kama ya kuiba, kupora au nyingineyo yoyote, saa nyingine hata ulevi tu wa kupindukia na kuanza matusi, mimi watu hao nitakula nao sahani moja, na nahakikishia kwamba si muda mrefu hiyo hali itaondoka, na nimeshaanza kazi. Na ndio maana baada ya kusikia hili tokeo, mimi nimepiga kambi Paje, mpaka hivi tunaongea niko Paje hapa.
Ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikutakia majukumu mema ya kazi.
Asante sana.
Ni sauti ya mkuu wa wilaya Kusini Unguja ndugu Galos Nyimbo ambaye tumezungumza naye juu ya kadhia ambayo imejitokeza leo hii kupitia video iliyokuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha jamii ya watu wa Kimasai wakiwajeruhi walinzi katika moja ya hoteli iliyoko hapo Paje. Na hayo ndiyo alikuwa ufafanuzi wa mkuu wa wilaya baada ya kufika katika eneo la tukio.